Uwe kivumbi tifu.
Leo nakuja unanikataa au sio?
Tusikilizane. Siku ile mwanangu ulikuja kwangu mimi kuniomba ushauri. Hali alionao dada yako. Anasema kwamba dada yako kuna changamoto moja mbili tatu. Ina maana mpaka inafikia stage anatishia kujiua. Ukaniambia unafanya nini ili uweze kusaidia hilo. Mimi nikakwambia binafsi mimi kama mimi. Ile nilikuwa najizungumzia mimi, sizungumzii wewe. Nikakwambia ningefanya chochote kile ili mradi dada yangu aweze kuwa salama asijitoe uhai wake. Sasa mimi sikukutuma ukafanya hicho ulichokifanya.
Ah, kwa hiyo unanitoa akili au sio? Unanitoa akili. Wewe mwanangu, wewe snitch sana mwanangu. Oa, wewe mnafiki sana mwanangu. Oa, nilikuwa nakuona bonge la bwana mwanangu. Nilikuwa nakuona oa bonge la gentleman. Kumbe mshamba hivyo.
Sasa nisikilize mwanangu. Mimi na wewe wote tumesoma. Tunajua ni namna gani ya kumsoma mtu saikolojia na kumtengeneza mtu kisaikolojia. Sasa wewe ulishindwa kutumia akili yako kumtengeneza dada yako aweze kukaa katika mstari ili mradi asiwaze vitu vya ovyo. Sasa wewe ulichokitumia zaidi ni upwiru.
Ah, kwa unanitukana. Kwa hiyo mimi sina akili au sio? Sema nini mwanangu? Nimekukataa.
Ah.
Nimekukataa.
Sasa sikiliza, kama umenikataa na mimi vile nimekukataa vile vile mwanangu.
Eh, au sio? Oa. La kwako naishi nalo. Hapo ndo utajijua wewe. Shamba wewe.
Wewe mjinga kweli wewe. Mimi nilikwambia dada yako kalale naye wakati nilikwambia tafuta namna gani dada yako ataweza kuwa salama.
We kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Baba Sabina, ulichofanya sio kweli. Yaani hiyo sio sheria na wala sio haki. Wewe huwezi kuoa bila kuniambia mimi. Mimi ndio mke wako wa kwanza. Na sheria ya dini inasemaje? Kama mume unataka kuoa lazima mke wa kwanza ajue. Wewe unanileta mwanamke huyu. Nimekuja na kukuta mwanamke. Umeniambia. Sawa, mimi nimefanya makosa, nimeondoka sijakuaga. Lakini wewe ulipofika mimi hujanikuta, ungenipigia simu nimepata tatizo gani? Lakini wewe ukaona mimi unikomoe, ukaenda kukalapua mwanamke huko, ukaja na ndani. Kweli? Bila taarifa. Eh? Ingekuwa kama mwanamke ungekubali? Eti kabisa unanielekeza eti huyu mke mwenzako. Mimi ninajua kaka na mke mwenzangu. Kwanza ndoa hiyo mimi sijui.
Huyu sasa.
Hiyo ndio unajua wewe. Mimi sijui kama hapa mimi na mke mwenzangu.
Wewe. Yaani wewe unafanya mimi unafanya wewe ni mazuri kuliko mimi nilivyofanya mimi. Mimi nimeoa, sio walangu. Uelewe hivyo. Nimemchukua kwa wazazi kama nilivyokuoa wewe. Sawa bwana? Wewe ndio ulionichanganya mimi. Kwa sababu ninarudia tena kuzungumza. Simu una. Hauna simu wewe? Simu unayo au una?
Nayo.
Ehe, unaweka vocha wewe. Kama si na sina kuweka mimi. Mbovu hiyo simu. Na kuli nijibu. Simu mbovu mzima.
Mzima.
Tatizo liko wapi?
Kama makosa mtu wangu na wewe makosa unayo.
Mimi sina makosa.
Wewe makosa, sikiliza, nisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Wewe makosa unayo. Eh? Kwa nini umeleta mwanamke bila kuniambia mimi? Kwa nini umeoa bila kuniambia mimi? Kwani wewe mtu wangu ulikuwa unakosa nini? Eh? Sikiliza Baba Sabina.
Ndio.
Mimi nina mambo haya mawili.
Sawa. Kama yapi?
Kati ya kwangu mimi na huyu hapa. Unayesema mke wako, maana mimi simjui.
Sawa.
Unayesema mke wako, nani unayetaka abaki hapa au mke wako?
Anabaki huyu. Na kujibu kabisa hapa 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 sikuone kwa macho makavu kwa sababu umefanya makosa wewe mwenyewe. Kama unataka mimi sina yana na wewe. Unataka kukaa hapa nyote wawili. Kwa sababu nimejua uaminiki. Wewe umekuwa tabia ya utolo. Wewe umeamua. Sasa mimi nitakuamini vipi tena?
Na wewe uliamua. Kwa nini hujaniambia kabla hujaoa? Kwa nini hujaniambia?
Makosa uliyofanya umeyafanya kama unataka kuongea usilete kuleta hapa. Tena ulikuwa hapa uniangukie miguuni hapa. Kwa taarifa yako. Kama hutaki ulitaka kitu chako cha Kimakonde, rudi huko Mtwara ulikotokea. Mimi nachuma mwele wa Kinyamwezi. Wewe Makonde Mnyamwezi. Sawa wewe bana?
Sawa, wewe si mwanaume, si umepanga, sawa umepanga.
Sawa.
Mwacha kae, lakini nakwambiaje?
Ndio.
Yaani ndani mtiti, nje mtiti, na mimi sikubali.
Hakuna. Hauna cha mtiti, una kama mtiti unakuwa wewe kimbia tu. Na kwamba unao huyu unamtisha yupo mke wangu. Kuwa mtulivu, wewe kaa tulia hapa.
Bema.
Lolote utakalofanyia huyu, wewe na wewe simu yako unayo. Sawa bwana?
Sawa mume wangu.
Kuwa mtulivu.
Sawa.
Yaani wewe usihofie, mimi ndio judgment.
Sawa.
Yes, kitu kama hicho.
Nimekusikia mume wangu.
Kaa kuwa mtulivu.
Uwe kivumbi tifu.
Nilikuwa nimepumzika kidogo ndani huko. Unajua asubuhi tena kibaridi baridi godoro linakuwa na uzuri wake. Habari ya asubuhi kwanza.
Nzuri, nzuri kijana.
Na shikamoo.
Marahaba.
Haya, nimeitikia wito.
Nimekuita kwa ajili nataka kusafiri na hapa nyumbani hakuna mtu.
Lakini la pili, kukuita kwangu nataka kusaidia kiasi cha pesa ili uweze kwenda nyumbani. Lakini kuna mambo mawili unaweza kuchagua, kwenda nyumbani au kubaki hapa hapa.
Yeah.
Sababu boti zipo za kutosha, unaweza kufanya kazi. Unaona? Kitu kama hicho.
Sawa kabisa. Hata mimi swala la mzee wangu lilikuwa lipo kichwani mwangu.
Ndio.
Kwa sababu umenipokea vizuri tu. Mimi nashukuru sana mzee Shasha.
Sawa sawa.
Pili ningependa kuwashukuru manaoza wako.
Sawa.
Kwa sababu wao ndio wamefanya jitihada zote mpaka mimi kuwa salama. Maana la sivyo mimi ningefia baharini kule. Lakini walipambana kwa kila hali mpaka kuhakikisha wananitoa mimi kiumbe katika mazingira yangu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa mimi nasema asante sana. Na Mungu ashukuriwe kwa sababu haya yote mimi nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mpangaji.
Hapa ni kwako muda wote. Unaweza ukafika unapohitajika au utapohitaji wewe mwenyewe. Karibu sana kwako.
Japokuwa nimepoteza chombo changu, lakini kikubwa ni uhai.
Ni uhai.
Uhai hautafutwi, vyombo vinatafutwa.
Sasa
Mimi naamini nitatoka, nitapambana,
utafanikiwa inshallah.
nitafanikiwa na kuendelea na maisha yangu.
Amina.
Ila kikubwa lazima niondoke kwa sababu nimemwacha mdogo wangu kule. Afu ni wa kike.
Ndio.
Na isitoshe hajui mpaka sasa mimi niko wapi.
Upo wapi sasa?
Kwa hiyo ni vizuri mimi nirudi nyumbani. Na hicho kiasi ambacho unataka kunisaidia nafikiri kitanisaidia njiani huko.
Yaani imekuwa kama bahati kukukuta tu mama yangu. Yaani kusema kweli, tangu umeondoka moyo wangu umekosa amani kabisa. Na yote inasababishwa kwa sababu sijamuona Sabina. Lakini leo hii nimekukuta, natumaini moyo wangu utapata tulizo. Mama, nilikuwa naomba kama Sabina yupo nimuone tu.
Sabina ndani hayupo. Na hata kama angekuwepo, swala la wewe kumuoa Sabina haliwezekani.
Mhm. Niambie ndugu yangu.
Bwana. Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Mm. Naona siku hizi kidogo ushaanza kuzoea mazingira nini?
Kiasi chake.
Mm?
Kiasi chake.
Mm. Sawa sawa.
Nashukuru kwa kweli macho kidogo yanapambazuka.
Eh.
Maana da kuishi ugenini. Kipengele.
Eh. Lakini wakati mwingine ndio inakuwa inabidi tena, inakuwa haina jinsi.
Kwenye kutafuta najua jambo unavyoamua mwenyewe kwamba bwana mimi naingia maeneo fulani, naingia mji fulani, naingia mkoa fulani, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikitokea tu kwa bahati mbaya da nakuwa masononeko kwa aina fulani kwa kweli.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Mimi nashukuru bwana, huko nimekuta watu wakarimu. Amenipokea yule mzee Shahasha yule.
Mm.
Sio yule mzee yani. Sikutegemea kabisa kama kutakuwa na watu wa aina ile katika dunia hii tuliokuwa nayo.
Ah?
Kiukweli kabisa.
Eh.
Lakini yule mzee amenipokea pale, Nimeishi kama niko nyumbani.
Eh. Sawa sawa.
Tena zaidi ya nyumbani.
Ndio.
Yule mzee mkarimu.
Mm.
Sasa ndugu yangu,
Mm.
mimi bwana sina muda sana katika mji huu.
Mm.
Sababu nimemwacha dada yangu kule. Kila siku yani kichwa kinauma kwa ajili yake.
Mm. Yaani inamaanisha kwamba sasa hivi unajiandaa kwa ajili ya kuondoka.
Sahihi kabisa. Inabidi niondoke ndugu yangu.
Mm. Sasa wewe utakuwa umejipangaje sasa?
Kujipanga kwenye nini labda?
Kujipanga si kuna mambo mengi unapoondoka, kuna mambo ya nauli na nini.
Aha. Wanasema msafiri ni kafiri. Hili jambo hili nimesema mimi mpaka nijiungeunge hapa.
Mm.
Na kwa masiku yote ambayo mimi nimepotea kule, dadangu anakuwa na wasiwasi mkubwa sana.
Mm.
Kwa mimi nitasafiri kwa hali yoyote ile, mimi naamini nitafika. Unajua sisi wanaume, hata kama nitakwama njiani, naweza nikatafuta shughuli yoyote ya kufanya, mradi niingizie kipato, niendelee na safari yangu.
Mm.
Lakini niseme nisubiri hapa nijiunge mimi mpaka niwe kila kitu safi, nitachelewa.
Mm. Sasa Mimi ningependa nikushauri jambo moja. Na sio kwamba napingana na wewe.
Ndio.
Watu mtaani hapo wanasikia wanaongea, Sabina mtoto atoboa. Sasa kama mtoto atoboa, wewe utamuoaje? Utamuoa dada yako? Eh? Sitakuwa ntingilafu. Hilo swala haliwezekani. Na licha ya hiyo, mtwangu alikuja kwa baba yako akatolewa na bastola, chombo kile cha moto. Yaani amenikosa kosa nusura afe. Alafu leo mimi nichukue Sabina aje kwenye familia hiyo? Hivyo kuweza? Eh? Sasa mimi Sabina hayupo. Na swala kusema wewe kumuoa Sabina haliwezekani. Haliwezekani kabisa.
Lakini mama, hii inawezekanaje? Kwa sababu mimi hata mimi haya maneno mimi siamini. Na vile vile inawezekanaje kosa la baba yangu nikaja kuhukumiwa mimi?
Hivi uliona wapi mtu anaanza nyani? Kama makosa ya baba yako na wewe pia una makosa hayo hayo. Lazima utalisi kwa baba yako. Haya, leo mmekaa wawili mmekorofishana. Si utanitoa na bastola? Kama hujanitoa wewe baba yako atanitoa na bastola. Sasa hii familia sio ya kumpeleka mtoto akaolewe, hakuna. Hapa kilichobaki mwanangu, wewe changanya miguu, nenda ulikotoka. Katafute mwanamke mwingine umuoe, lakini Sabina hakuna.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Unachong'ang'ania Sabina nini? Nimekwambia watu wanasema wewe yule dada yako utamuoa dada yako. Hebu nenda bwana. Kila ninachokwambia mtu elewe Sabina Sabina, lakini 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 ya nini? Pumbafu wewe.
Kwenye hisia za mapenzi nahisi naonewa, nampenda stahili kwa nami.
Kwa nini usingeendelea labda kama ni kujichanga changa au kujisiliza siliza, sijui unanielewa? At least hata kama unasafiri kidogo uwe unasafiri kwa amani. Sijui unanipata hapo?
Ndio.
Kuna kauli moja umeizungumza kwamba labda pengine unaweza nauli yako ikatushia ikafika ukafika njiani ikatamatika, usije ukatafuta kibarua huko njiani. Sasa huo muda ambao pengine labda umeweka emergency ya kutafuta kibarua njiani, kwa nini usingeutumia hapa hapa? Yaani ukasema ngoja nipambane hapa hapa ili nipate kikiasi kijaijai kidogo, ili kama ukiondoka unaondoka kwa amani kabisa, amani zote.
Lakini mimi kule napoenda nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kule ni sehemu ambayo mimi nimeishi miaka mingi, nafahamiana na watu wengi. Shida mimi ni kufika tu pale. Nikishafika pale, swala la kuishi kwangu sio tatizo.
Sawa, mimi unajua mimi sio kwamba napingana na mimi najaribu kukuelewa, sawa eh? Na pale kweli unakwenda ni nyumbani, lakini unajua upotevu wa kwako wewe tu unakuwa tofauti, kwa sababu hapo sasa hivi una nguvu za kufanya kazi. Yaani hapo wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa uchukue tu ile picha kama umesafiri yani. Sijui unanielewa? Yaani mimi ningekushauri ndugu yangu, pambana pambana, upate mzigo kidogo wa kutosha, ili ukirudi kule urudi kibosi. Yaani hapo mimi nitakuwa nimekupa dole gumba. Mbona hapo uko huru tu? Eh?
Hatari sana. Najua ndugu yangu umenizoea, tushazoeana, si ndio?
Eh. Eh.
Unahisi kama ndio kutia upweke, sio?
Hamna, mbali na hivyo, si unajua, lakini kwa sababu mimi unajua mimi najaribu kutazama mbali kidogo. Umeona kama umemuosha dada huwezi kujua utaenda ukamkuta kwenye mazingira gani vile vile. Basi kidogo atarudi na kaujazo ujazo kidogo pia itakusaidia. Mm.
Basi sawa.
Mm.
Hamna tatizo.
Ah?
Acha niendelee kusubiri.
Sawa sawa. Yaani hayo ndo maamuzi yake. Unajua nasemaga kwamba mwanaume siku zote unatakiwa uchukue maamuzi magumu. Maamuzi ambayo mtu mwingine akikaa akifikiria sema huyu jamaa mbona amechukua maamuzi ya aina hii?
Ndio.
Lakini kumbe ndio maamuzi sahihi.
Ndio mafanikio yenyewe yanakuwa sawa sawa.
Eh, ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Sasa kwa maana hiyo,
Mm.
unaonaje kama nitakupatia wewe mzigo wangu ili uweze kunihifadhia?
Ah, hilo halina shida.
Maana au vipi?
Hilo halina shida ndugu yangu. Mimi tunaaminiana bwana.
Ndio. Kweli kabisa.
Yeah.
Ngoja nikugee mzigo bwana, uhifadhie wewe maana Jana sisi bwana, sisi kutana maibilisi mengine huko.
Mm.
Na yenyewe nauli tena wakaanza kuitumia.
Kaanza kuitumia tena. Wewe unaweza kukutana na mtoto wa watu huku, unajua tena.
50 hiyo ndugu yangu.
Basi ile halina shida ndugu yangu. Mimi wewe nakuamini, sina haja ya kusema ni hesabu. Wewe na shida wewe ukipata mzigo wa kuongeza ongezea hapa nini mambo ya nauli nini fresh.
Ndio.
Yaani hata ukifika kule kidogo urudie hata na kikapu.
Sawa sawa.
Ndio si unajua tena.
Kweli kabisa. Najua kabisa kwamba huyo mtu hata kama alikwama lakini kapambana alikotoka.
Lakini kapambana. Basi poa ndugu yangu.
Basi fresh, hamna neno.
Kuwa na amani bwana.
Ah, bwana poa. Shwari.
Hebu niambie basi haraka haraka kwa sababu naona umetoa viti hapa, baba unaniita. Unaambia kwenyewe unaambia unaanza kusuasua. Anaambia.
Kwanza baba, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza, maana kila wakati ninapoongea na wewe wewe unakuwa ni mkali tu kwangu. Kwa hiyo kuna vitu mimi nashindwa kuongea mbele yako.
Sio kweli. Nafasi mimi nakupa na ndio maana ukiweka viti nimekaa na kusikiliza pamoja na kukwambia nataka kutoka. Sasa nifanye vipi sasa? Nataka. Haya, sema tena. Hilo lingine kama alipo jipya.
Sawa mzee wangu. Huu mguu unaoona hapa mimi nimetoka kwa mama yake Sabina. Na mambo mazungumzo yangu mimi na mama yake Sabina hayakuwa mazuri kabisa. Kwa sababu mama yake alinifukuza ni kama mbwa. Na isitoshe sio mara yangu ya kwanza kwenda pale. Kila ninayemkuta ananifukuza. Na kibaya zaidi leo nilivyoenda, nilivyomwambia mama yake Sabina nahitaji kumuona Sabina, alinifukuza kisha akaniambia kwamba yani jamii nzima inasema kwamba Sabina mimi ni dada yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la mimi kumuoa Sabina ni sahau kabisa. Na chingine baba, sawa wewe hautaki mimi nimuoe yule binti. Ina maana mzee wangu ndio umeamua kumkimbiza baba yake na bastola ili mradi tu uniharibie. Sasa ina maana gani? Na kama mzee ulikuwa wewe yule, mimi ni dada yangu, si ungenieleza tu ili mradi nifahamu.
Unajua Mogera, wakati tulilumbana kwanza kwamba umefanya mambo bila mimi kunishirikisha. Kwamba ulikwenda kwa Sabina ukaniletea taarifa kama utakomoa Sabina. Nikakwambia mambo kama hayo inabidi kumwambia babako mwanzo kabisa, lakini yakaisha yale. Nikakwambia niachie basi hili swala mimi nifuatilie. Baada kuniachia mimi, wewe mwenyewe umeenda kule kufuatilia. Tena imekuwa vizuri kwanza, kwa sababu hayo ambayo mimi nikikwambia labda pengine usingeniamini. Lakini umekwenda wamekwambia kwamba mimi eti Sabina mtoto wangu, kitu ambacho sio kweli. Unaona? Haya, umeambiwa mimi nimemtimua baba Sabina na bastola. Unaona, ambapo sio kweli, wala hajafanyika jambo hilo. Isipokuwa tu mwanangu, wale hawataki binti yao wewe umuoe. Sasa ukiuliza hamtaki kwa nini? Ndio vinatengenezwa vitu vya uongo uongo hivyo. Unaona? Ili na bwana wewe ulizike. Sasa kama wenyewe hawataki mtoto Sabina umuoe, basi tafuta mwanamke mwingine mwanangu. Kwa nini kumng'ang'ania mtu ambaye hawakutaki? Nilipofikia Sabina mwenyewe hakutaki. Na bwana wazazi wake hawakutaki, lakini wewe unang'ang'ania tu. Tafuta mwanamke mwingine. Mimi niko bega kwa bega na wewe mwanangu. Sawa?
Kiukweli mzee wangu mimi yani hata kama ikitokea kwamba Sabina akawa hayupo afu akabaki wanawake wengine tu duniani, mimi siwezi nikaoa mwanamke mwingine yoyote, kwa sababu Sabina ndo mwanamke wangu wa maisha. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda katika ulimwengu isipokuwa ni Sabina peke yake.
Sasa hiyo akili mbaya. Hiyo akili mbaya kwa sababu kama wanawake wote hakuna, kama wanawake wote hakuna wa kumuoa. Sasa wewe unafanyaje? Unakaa bila kuoa? Alafu mapenzi hayo mapenzi gani? Unampenda mtu ambaye sikupenda? Usiwe unapenda penda ovyo mwanangu kama nzi. Hata vitu vibovu unavipenda. Kama udari wa kupenda basi hutaki kuoa. Penda vitu vya maana, mpende basi Bwana Mungu wako upate uzima milele. Penda matunda, ujenge mwili, uwe na afya njema. Unampenda Sabina, Sabina hakutaki. Haya, kishaondoka. Wewe mtu ambaye anampenda sangeka karibu na mpenzi wake. Na mapenzi na mtu na mpenzi wake ndo anakaa, wanalewazana, wanapanga mipango ya ndoa. Bora afadhali sasa wazazi wao wangekuwa hakutaki, Sabina anakutaka, ingekuwa afadhali. Sabina hakutaki, wazazi wao hakutaki. Lawama unakuja kunishushia mimi. Wanatengeneza visa tu, tafuta mwanamke mwingine mwanangu.
Lakini baba, yani unajua mimi nashindwa hata kukuelewa. Yani katika mazungumzo yako yote yani hakuna hata siku moja ambayo uliwahi mimi hata kunisupport. Yaani wewe kila siku mimi ni mtu wa kunitenga na kuniacha peke yake. Sasa maana yake nini sasa mzee wangu?
Unataka nifanye nini? Mimi nitoe amri kwamba Sabina olewa na huyu, si ndivyo? Wakati ule na babake na mamake hawataki.
Nao natusingizia vitu vingine. Wewe unataka mimi unitie mimi katika matatizo kwa sababu mimi nishasingiziwa kwamba nataka kumpiga mtu sasa. Mimi nikisha kusingizia wengine mwisho wake nitakuja kuambia nimeua mtu.
Basi sawa, ila mimi nikuhakikishie kitu kimoja tu baba yangu. Yaani mimi sisikilizi maneno ya mtu yoyote. Hata wewe baba yangu ikiwa umenikatalia, hata yeye mama yake akiwa amenikatalia, hata familia nzima na ulimwengu mzima ukiwa unanitenga mimi nisimuoe Sabina. Mimi nikuhakikishie kitu hiki kimoja, mimi Sabina nitamuoa.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini anipinge da?
Sasa vitu kavitoa huko, kaweka hapa, baadaye baada ya kutoa vitu vyake akavirudisha alivyovichukua, anaondoka. Maana yake nini?
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.